Asante sana wapenzi watazamaji kwa kipindi tena cha leo. Nashukuru sana kwa ulimwengu wote kadiri ambavyo mnapata tena kunisikiliza kwa sababu ya habari yetu ya Injili na tangazaji bora zaidi kuhusu habari ya nuru kuiangaza Afrika, na kadiri ambavyo watu wa Afrika wanavyoendelea kuharibika na kuzidi kuvunjika tena katika dunia. Na kabla ya mambo yote, nipenda kutangaza na kujua ya kwamba jina langu naitwa Samuel. Popote mlipo, mabidi mfahamu, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunapata kuonana tena, na ni neema kubwa sana kwa sababu tunaonana. Na katika yote nilipendelea zaidi kuendelea na habari yetu ya Injili ambao nuru kubwa kuiangaza Afrika. Je, katika nchi ya Afrika, je, Mwenyezi Mungu aliitupilia mbali ama ni laana kubwa kwa watu wa Afrika kupata nao kuwa na nabii katikati yao, kwa sababu kunaonekana katika maendeleo sana katika nchi ya Afrika ya kwamba watu wao wanafikiria kwamba ni laana kuitwa nabii katika nchi ya Afrika, kwa sababu kila yeyote anayeonekana kuwa nabii mara nyingi wengi wao ni wakorofi, wezi, makahaba, watu ambao wanaoharibu taifa lao, kwa sababu unakuta leo wachungaji wengi zaidi wanazidi kuiharibu makanisa yao, wanazidi kuivunja kwa mafundisho ambao wao wenyewe hujua ya kwamba na wanaiamini kabisa kama tunalokisema na tunalosema kwa watu ni jambo ambalo halifai wala halina maana, lakini utakuta kwamba ndio anaendelea kusindilia. Na wakati mnaposindilia mafundisho miovu, kufundisha watu maneno ya kijinga, mafundisho isiyo na njia, unakuta mnaiua taifa. Unajua, mara ya kwanza wachungaji wenu, mara ya kwanza wale ambao kwanza waliwatangulia waliamua kudanganywa kwanza na wazungu, wakadanganywa katika maneno mengi na katika injili nyingi za uongo ambayo ilikuwa nashuhudia maneno potoka potoka. Alafu sasa na hao wachungaji waliofuata nyuma wakaendelea kuiponda vile vile Afrika kwa mafundisho isiyowezekana, mafundisho ya kijinga, mafundisho isiyo na mlango. Yaani watu wanaaminishwa maneno isiyo na njia, watu wanazidi kuamini na uaminifu wao unazidi kupondekana tena. Unajua hakuna kitu ambacho kilionekana katika dunia hii kama wingi sana wa makanisa, na hakuna tatizo kubwa ambao iliamua kufunika Afrika kama kukosa mwendeleo. Kinafanya watu wengi wazidi kukosa, na kiliwakosea zaidi ni kukosa nabii katikati yao. Unajua, wakati ambapo watu wanakosewa na nabii, kinachoangaza zaidi zaidi sana taifa. Unajua, kuonana na Mungu, kuongea na taifa, kufikia kuitwa kuwa taifa ya kimungu. Kuitwa taifa ya kimungu, kwanza ni mbele yenu kuwe nabii ambaye atasema na Mungu. Lakini ukiangalia mara nyingi watu wa Afrika kwao hawana na manabii, mara nyingi walipata wachungaji, mapastori, tant de pasteurs. Et lorsque kunaonekana ya kwamba kunakuwa wachungaji wengi zaidi, wachungaji ambao wanakufuru sana habari ya manabii. Hakuna kitu ambacho kiliamua kuua Afrika ya kwanza, ambao wapenzi watazamaji mnapasha kuelewa ni kwamba wazungu wakati walipokuja kwa Afrika, kitu cha kwanza waliua habari ambayo inaitwa Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ambao watu walizidi kumzungumzia alikuwa roho chafu. Ndio kwa maana watu walifikiria kwamba wanazidi kuomba na kuzidi kujazwa na Roho, lakini ukiangalia mara nyingi sana roho ambao wanaozidi kumjaa na roho ambao na lugha ambao wanaozidi kuongea, kwanza sana sana huku kwa ninyi watu wa Afrika, ukiangalia popote, yani mtu wa Afrika ni mwenye kufugwa na habari ya lugha za kiroho. Yani akisikia kwamba mtu anaongea katika roho, yani katika lugha moja fulani, yeye tayari anasema kabisa Mungu anafika. Lakini ukiangalia ndani ya hiyo lugha ambayo mnaozungumza kwamba hii ndio lugha na tunaongea lugha ya malaika, yani kitu cha kwanza mnapaswa kuelewa kwamba ni vigumu kwanza kwa binadamu kuelewa lugha za malaika, kwa sababu yeye si mkaaji wa mbinguni, binadamu ni mkaaji wa duniani, na wakaaji wote wa duniani wataongea lugha kulingana na mahali walioko, na malaika kwa sababu wao ni zaidi kuliko watu wa dunia, ndio kwa maana wao kuzungumza lugha zote za dunia. Lakini sasa unakuta ya kwamba mtu anakudanganya, anakwambia ninaongea ongea malugha sana, na watu waliongea malugha sana katika nchi ya Afrika, malugha nyingi, lakini ijapo wingi wa kusema kwa lugha, kwa sababu walisoma katika Biblia kwambia ikasema kwamba ni vizuri zaidi kusema kwa lugha, lakini ndio wakasema lugha za kijinga na za kipumbavu, kwa sababu wanasema lugha isiyosaidia kitu, haileti akili, haileti maendeleo. Yani mtu anaongea lugha juu anaongeaje, Na ni nani anamsukuma yeye kuongea hiyo lugha, na hiyo lugha ilikujaje kwake, na msaada wa hiyo lugha ni nini, na nyuma ya kupokea hiyo lugha kutatokea nini? Na unakuta kanisa yote watu wanalalamika, wanatoa maneno ovyo ovyo, wanaongea katika lugha, na unakuta nyuma ya hiyo lugha mliongezewa akili gani? Mlisaidiwa nini? Mlipata uongozi gani? Na Mungu alikuja kusema nanyi nini? Na katika kusema kwa Mungu wenu mlikuta kipi kilichoendelea? Ni kipi ambacho kilichowasaidia ninyi kuangaziwa? Unakuta ya kwamba hakukuwa roho ambayo wazungu waliamua kufundisha, na walianza kuwa habari sana ya roho ambaye ni Roho Mtakatifu wa kweli, kwa sababu kama roho wa Mungu akisema kuja, roho wa Mungu hutembea mara nyingi na manabii, kwa sababu roho akuitwa roho wa makoani, lakini roho anaitwa roho wa manabii. Na kama roho ni roho wa manabii, watu wa Afrika akili ilibidi ifunguke kwenu kutambua kwamba kama roho ni roho wa manabii, basi kwenu mlipasha kupata nabii kadiri Israeli iliwahi kupata Musa. Naona walikupata Yeremia, waliamua kupata, walizidi kupata kina Isaya, baadhi ya manabii kwa Yesa, na kama waliendelea kupata manabii wengi zaidi, na ndio kwa maana roho wa Mungu kwao alitoa sauti. Lakini utakuta huku kwa Afrika roho wa kusema malugha isiyo na akili, yani lugha watu wanazungumza lugha za kijinga na haiwasaidii kitu, wanapiga kelele na wanarudi nyumbani kwao wanalala pasipo kuona kitu, pasipo kusaidiwa kitu, na wakawa wanakufa hivi, wanakufa pasipo maendeleo. Lakini kitu kilikuwa cha maana sana ilikuwa kuangalia huyo Mungu ambaye anayekuja kusema na watu. Lakini cha ajabu watu hawakuwa wanaangalia Mungu alibidi asemezane nasi je, kwa sababu mkipenda kuokoka, mkipenda kutambua njia, mkipenda kuiona nuru, nuru inaonekana wakati nabii anaonekana. Lakini wakati nabii hayupo, mtangaziwaje? Kama Mungu atoi sauti, kwa sababu ilibidi nabii aone mara ndoto, mara maono, mara asikie sauti, mara akutane na malaika za Mwenyezi Mungu. Lakini unakuta mtu hakuwahi kusikia sauti ya Mungu, hakuwahi kutana na malaika, hakuwahi wala kuona ndoto ya maana, wala kuona maono inayosaidia, anakwambia mimi ni nabii kwa sababu naongea lugha. Nakuta na wazungu mara nyingi wakati walianza kuona kwenu watu wa Kiafrika, wakati walianza kuona kama kwenu kunaanza onekana mwangaza, kunaanza kuonekana nabii, kwa sababu wakati nabii Kimbangu alionekana kwa Kongo, kama huku kwetu kwa Kongomani, Kimbangu akaonekana, na wakati Kimbangu alionekana, kulionekana mwangaza fulani, na taifa kihitaji kuinuka na taifa kuhesabiwa kwanza ni taifa kuwa na nabii, kwa sababu ndio mtapata uongozi rahisi sana wa Mungu. Kwa wakati ule wazungu walipata kuona, wakajua kwamba kwa Afrika basi roho wa Mungu wa kweli anakuja, na wakati roho wa Mungu wa kweli alishuka, basi mwangaza ulianza, na watu wa Afrika ilibidi wapate kwa nchi mbalimbali, walianza tokea manabii wale wadogo wadogo, na wale manabii wadogo wadogo walianza saidia. Lakini kitu kijinga zaidi kiliamua kuvamia watu wa Kiafrika ni kwamba walikuwa wanamwamini mzungu katika mambo yote, na kila kitu kilikuwa nasema mzungu. Hakuna kitu ambacho mtu wa Mungu nitakwambia kwamba ukimwamini mzungu katika maneno yote, jua kwamba unapotea na unaanguka katika giza. Ukimwamini mtu ambaye anayekaa nje ya nchi yako na anakuzungumzia maneno ya hapa na pale, ujue kwamba ukiamini katika yote na anakuwa kukufundisha kadiri ambavyo kwenu mnaishi, ujue kwamba mnapotoka. Anayejua asili ya kwao ni mwenye nchi, na mwananchi mwenyewe ndo anajua ni kipi ambacho kinachoendelea ndani ya nchi yake. Lakini cha ajabu ni kwamba watu waliamua kupokea dini na wakaanza kudanganywa, walianza kufundisha. Ukikuta katika dini ya Kikatoliki, na ndio kwa maana nasema mtu wa Mungu kwa popote ulipo, au hauna na njia wala huna na maana wala huna akili, ukiwa tena unaendelea kuabudu katika dini ambayo inaitwa Katoliki. So kitu cha kwanza aliyeua Afrika na anayeendelea kuua Afrika leo ni Mkatoliki, na anayeendelea kuua tena wa Afrika leo ni Muislamu, kwa sababu kwa upumbavu wa watu ambao walioamini Uislamu, wapumbavu ambao walioamini Katolika. Angalia, watu waliamua kushikilia habari ya Katolika. Katolika aliamua kuvunja hata serikali yenu, kuifinya kwa nguvu na kukubaliana muwe watumwa kwa watu. Kwa sababu inawezekanaje muwe ambaye mnayekuja na injili ambao ni Yesu Kristo, na huyo Yesu anayekubali utumwa uwe kwenu, lakini kwa watu wote wawe huru? Ni roho gani? Ni Yesu gani anaweza kuja? Na huyo Yesu anakuja na Mkatolike, anakuja huku akia ya des abeilles partout là, oui. Nakwambia si ndo mapapa wa Roma, anakwambia haba ndo maaskofu.
Yaani maaskofu wa Katolika anakuja na huyo Yesu wa Kikatolika, huyo Yesu wa Katolika alikuwa anapendelea wazungu tu, unaona? Na unakuta hiyo dini ilisaidia sana ukoloni kuendelea na utawala mbaya sana kuendelea kukanyaga Afrika na kuvunja maendeleo yao, kwa sababu ni madini ambayo ilikuja, haikuja kwa faida ya watu kuona ufalme mbinguni, lakini ni madini ambayo inakuja kwa sababu ya kuwaweka tena watu utumwani. Yaani imaginez-vous, Mwislamu anakuja anakwambia mwanamke wako, bibi wako mwenyewe unayempenda kwa roho yako, uanze kumfunika usiwe namuona uso, yani akitembea asionekane uso. Akili gani? Ni upumbavu, ujinga. Yaani wanakuweka utumwa ambao hata wewe mwenyewe ueleweki. Mtu anakuja, angalia, Katolika alisaidia sana wale wote ambao walikuwa wanauza watu weusi utumwani, alizidi kuwasaidia sana, alizidi kuwatia nguvu na alisaidia sana. Kwa nini kama yeye alikuja na injili iliyo kamilifu, injili ya wokovu, angalizuia habari? Kwa sababu ilikuwa unyanyasaji wa taifa. Alipasa kusema ya kwamba hawa ni waamini wa Kristo, acheni habari ya utumwa, acheni habari ya kukamata watu weusi na kuwaweka utumwa. Lakini yeye ndo alisaidia sana, na unakuta watu weusi hata leo wanakwambia dini ya Katolika ni dini safi, dini laaniwa ambayo tunabidi tuifukuze katika nchi yetu ya Kongo na katika bara lote la Afrika. Alistahili dini hili kinalosababisha Afrika kutokuendelea. Katolika huyu anayedhulumu maserikali, anayedhulumu kila kitu, anadhulumu hata ni nani alileta maimpôt dans des églises, vous voyez huko ma mikanda mbalimbali maimpo la kama mtu anamwabudu, imagine mwe ba africain partout là, sehemu yote ambapo Waafrika wepo wana yeyote anayeomba Mungu wanamlazimu, wanamwambia inakubidi kanisa lako liwe na mikanda ya serikali. Itawezekanaje mtu anamwabudu Mungu wake alafu awe na mkanda wa serikali unaomwitikia yeye kumwabudu Mungu wake? Ujinga ule, upumbavu. Na mtu mweusi anaamini kabisa na anatumainia hiyo jambo, badala ya kuifukuza katika nchi yake, kufukuza hao wezi na wakorofi ambao wanaozidi kuvunja hata wana wenu. Imaginez-vous, baba yako alikuacha ukiwa mtumwa wa wazungu, kambo yako akamwacha baba yako akiwa mtumwa wa wazungu, na kambo wa kambo yako akawaacha wale ambao unaowaita mababu zako kuwa watumwa wa wazungu. Wewe alafu sasa na akili yako hata leo unaamua kubakia vile vile uwe mtumwa wa mzungu na uache uzao wako katika utumwa. Yani kama watu wakiamua kuendelea kuabudu katika kanisa Katoliki, yani wanaendelea kuwekwa watumwa vivyo hivyo, wanaendelea kuvukwa, wanaendelea kuharibiwa. Kwa sababu angalia kadiri ambavyo mzungu alifanya, akapanga akili yenyewe ilikuwa akili njema kwa kumsaidia yeye, akaja kwako na wakati alipofika kwako akakuondolea kile ambacho wewe ulikuwa unaita kwanza Mungu, kwa sababu ulikuwa na miungu yako ambayo ilikuwa masanamu, na wewe ulikuwa unaita makambo yako, kwa sababu hujui. Katika siku fulani tutaongelea kuhusu habari ya makambo, ili mjue makambo yenu ilikuwa nini, kwa sababu mliabudu miungu pasipo kuelewa, mlimkosa Mungu na mkashika miungu. Alafu sasa wazungu wakaangalia yoyote, wakafanya je? Wakasema basi kwa sababu wana vitu fulani fulani, wana miungu fulani fulani, basi twende tukawafanyie nini? Tukawafanye kuwa wajinga zaidi. Na kwenda kuwafanya kuwa wajinga na kuwatabisha kwa njia gani? Basi walikuja kwenu na kukamata bakabeba ini kama sima uvujisa ini kama sima bakakozwe des statues. Na wakati walitengeneza masanamu ya sima na kukwambia mtu mweusi abudu sima au lieu ya kuabudu Mungu. Et jusqu'à nos jours watu weusi wanaendelea kuabudu sima plein dans leur église catholique, wanaabudu masima ise poster. Wengine banaamua kulilia masanamu za sima za mzungu ambao walitengenezewa na wao wanaitia nguvu kabisa, wanaipenda na kusema huyu ni Bikira Maria, huyu na anakwambia huyu ni Yesu. Yani masanamu tu za sima mnaziabudu na kuamua kubakia tellement wakamilifu waaminifu katika hiyo habari ya tule tumasanamu twa kijinga tusio kusaidia kitu, kwa sababu katika maisha inabidi wakati unapoishi hivi ujue kwamba bo ni kinini ambacho kinachonisaidia tangu nilianza kuabudu huyu Maria, kuabudu huyu Yesu akasanamu. Basi huyu Yesu alikuwa kuniongezea akili ngapi? Huyu Maria alikuwa kuniongezea akili ngapi? Lakini utakuta ya kwamba hakukuongezea akili, hakuongezei kitu.
Yaani mateso katika nchi yako inaendelea, mnawezaje kuwa na Mungu na huku katika nchi yenu ya Afrika? Mseme kwanza Wakongomani. Wakongomani mara nyingi wanasema kwamba wanaomba sana, wanaomba Mungu sana, lakini itawezekanaje muombe Mungu sana na huku kwenu matatizo ishi? Ni Mungu gani? Yaani Mungu shetani, kwa sababu ni shetani anayependa matatizo hapa na hapa. So wote ambao wanaokutwa na Mungu, wakati Israeli alikuwa na Mungu, alikuwa anaishi matatizo, wakati wote alikuwa anabaki mkamilifu machoni pa Mungu na Mungu alikuwa anakuja kumtetea. Lakini inawezekanaje watu katika nchi ya Kongo huku kwetu wanaishi, ama katika bara lote la Afrika, utakuta kwa sehemu nyingi zaidi ambapo wanakuta watu weusi wanaishi, kuna vita, kuna matatizo. Angalia meme des Haitiens la en Amerique, ni watu weusi, lakini maendeleo yao haina na faida, yaani wanateseka ovyo ovyo tu. Sababu gani? Na huku watasema watu weusi wana Mungu. Wana Mungu gani? Mungu asiyesaidia kitu, Mungu asiyesikia kilio cha wananchi, Mungu asiyekubali maombi ambao wananchi wanaomba. Kweli mnamuomba Mungu? Hamkuomba Mungu, mliomba miungu, mliomba mashetani, kwa sababu munaingia katika madini. Kila maeglise, eglise fulani ilikuja kutoka juste en Amerika, hamjui source. Eglise fulani ilitoka juste en Europe, hamjui pourquoi baliamua kuconstruire cette eglise na bakaileta uniquement huku kwenu, na mkaamua kuitumikia na nguvu na bidii yote, mkasema tupo wachungaji wa dini fulani, tuko waamini wa dini fulani. Angalia uaminifu wako ni nini? Unaamini kitu ambacho hakikuongezea akili, hakikufundishi kitu, hakikuongezei ufahamu wowote. Yaani mtu mosi mpaka hivi ufahamu wake hajui ulifungikaje tangu wakati Mungu aliposema kwamba Mumisri hatakuwa na kazi ya kichwa wala ya mkia. Basi kama Mwenyezi Mungu mlipata vitabu vyenu, unakuta watu walikuwa na Biblia, walikuta hiyo andiko ilikuwa inaandikwa pale ya kwamba kwa Mumisri hakutakuwa kazi ya kichwa wala kazi ya mkia, yaani kwenu hakutakuwa maendeleo wala nia kifalme yala, wala yayo lolote. Sasa wakati mlikuwa mnaambiwa hiyo maneno, mbona msigeuke mumulilie sasa huyu Mungu kumwambia sababu gani na utuokoe sasa kutoka ile jambo? Lakini wengi wao, na ndio kwa maana watumishi wenu uwezi na makorofi makahaba waliamua kula pesa zenu bure tu, mkatoa pasipo faida, mkawajazia matumbo pasipo sababu. Yani mnawapa, mnasomesha watoto, mnafanya kila liwezekana lisilo na sababu, lisilo na njia, kwa sababu mafundisho ni haki. Unakuta haki katika nchi ya Afrika hakuna. Kwa sababu gani? Kwenu kama mtasema kwamba kwetu kuna haki ya Mungu, kwetu kuna ukamilifu, kwetu kuna kila kitu. Mzungu alikufundisha kutengeneza bar na alikufundisha kuweka mahoteli kwa sehemu mbalimbali. Hiyo mahoteli ambayo mnayoifanya basi ni kwa sababu ya kuleta haki, kuleta ukahaba, kuleta ukahaba, yani kuleta uzinifu katika nchi yako, kutangaza miungu katika nchi yako, kutangaza zambi. Na wakati mnatangaza ulevi kwa kila kiwango, basi Mwenyezi Mungu munaye. Ndo mafundisho mlionayo. Yaani Mwenyezi Mungu munaye, huku mnafanya mnazini ovyo ovyo, wanawake wenu wanafanya vitu ovyo ovyo, muna Mungu. Na mchungaji wako anakuambia kwamba umebarikiwa. Yaani wewe mtu mweusi umebarikiwa. Umebarikiwaje? Haujawahi kufukuza miungu katika nchi yako, lakini unasema ya kwamba umebarikiwa. Mzungu alikuletea hii yote, na hata ukafikia ukaamini na ukafurahia na ukaamua kuitia na moyo ukasema ya kwamba kabisa mimi ni mwaminifu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo gani? Shetani huyo Yesu. Kwa sababu haiwezekani kuwe na Yesu ambaye atakubaliana na mahoteli ijaze nchi nzima na watu wao wanafanya ukahaba ovyo ovyo. Unakuta makanisa, angalia makanisa leo katika nchi ya Afrika kuna makanisa ambayo inajengwa karibu karibu sana na mahoteli na mabar. Imaginez-vous, utakatifu gani utakuwa karibu ya kanisa na baa pale? Yaani mwenye dhambi na mkamilifu hapa mnamwabudu Mungu, hapa wanaabudu shetani, hapa watu wanafanya uzinifu. Kwanza kama mkifanya sehemu ambapo panapopitikana uzinifu ovyo ovyo, sehemu pale si pakamilifu, na ukamilifu huwezi kutwa pale. Lakini sasa unakuta na mchungaji wako anakuambia, lakini kanisa inabidi ikae kwanza kwa sehemu takatifu, sehemu ambapo watu, ukisoma katika vitabu utakuta ya kwamba katika Biblia utakuta kwamba Mwenyezi Mungu wakati alikuwa anatembea na Musa alimwambia hema, alikuwa anakaa karibu na watu. Hema la Mwenyezi Mungu lilikuwa nakaa kwa mbali kidogo hivi na pale ambapo watu walikuwa nakaa. Sababu gani? So ni sehemu takatifu. Pale ambapo panakaa hema ya Bwana ni sehemu takatifu, pasipo kutwa na mazoea fulani fulani ya ovyo ovyo.
Ya habari ya ukishirikina wala ya hiki na kile wala uzinifu na ulevi usio na faida. Lakini huku kwetu wazungu walileta hiyo yote kwa kuweka mtu mweusi mtumwa. Unajua kitu ambacho mtu mweusi unachopotoka sana ni kutokuelewa. Unajua mzungu anajuaka kumharibu na kumweka mtu mweusi utumwani kwa kumletea kila siku pombe, kwa sababu anajua ukihitaji kumweka mtu mweusi katika habari ya utumwa, basi anza kuharibu sana vijana wake, kwa sababu vijana vya Kiafrika wanaharibiwa kwa kutengenezewa pombe, yaani waanze kulewa, na wakati wataanza kulewa kwa umri bado ukingali bado chini, wanakuwa walevi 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 walevi, wanapanda huku wasielewe dunia inaendaje na mambo ya maendeleo ipoje, watajikomboaje kutoka utumwa wao, wasielewe. Basi wote wanaamua kunywa, kulewa, kupiga nyimbo, kuingia katika mabaa na mahoteli, wanafanya ukaba ovyo ovyo, huku wazungu wanawasukumia ili wawe mbali na Mungu, ili Mungu mkamilifu awatupilie mbali na kuwasahau. Yani muzidi kupigwa na Mungu, mzidi kuteseka, kwa sababu wakati vijana wanaendelea kuwa hivi, wakati wa umri fulani wanazeeka, hawana nguvu tena, hawajui watafanya nini, wanaacha uzao, unateseka, walizao ovyo ovyo, mara mafamilia inakuwa na matatizo, inakuwa na hiki na kile, unakuta hakuna maendeleo kwa mtu mweusi. Yani kila kitu ambacho mzungu alimletea mtu mweusi kilikuwa sababu ya kuivunja maendeleo yake. Ndio kwa maana unakuta hata marais mara nyingi hawana na nguvu katika taifa la bara lote la Afrika, hawana nguvu. Kwa sababu gani? Waliamua kwanza kupokea vitu mbalimbali na tabia fulani fulani kutoka Ulaya, kwa sababu watu wengi zaidi walipendelea na wakaona ya kwamba kila dalili ambalo linalotoka Ulaya ndio mwangaza, na huko kumbe lilikuwa giza la kuwafunika. Alafu watu wakaamua kushikilia dini la Katolika na kuliamini sana, wakaanza kwa sababu Katolika alikuwa na kufuru zaidi zaidi, kusitokee nabii muonaji, yeye ambaye atayepokea roho za Mwenyezi Mungu, yeye ambaye atakuwa na Mungu mtakatifu.